La mgambo, la mgambo, la mgambo! Likilia jua kuna jambo. Ndugu wananchi, leo ndio siku ambayo tuliokuwa tukisubiri kwa hamu, maana tulikuwa tukitoa malalamiko mengi juu ya kiongozi bora na si bora kiongozi. Hivyo basi, naomba tufike kwenye uwanja wa mikutano karibu na ofisi ya mwenyekiti. Hapo ndipo tutakutana na wataalamu watakaotoa elimu juu ya sifa za mpiga kura, sifa za mgombea, pia malengo ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakati ndio huu, fika bila kukosa saa 8 kamili mchana. Usikape tangazo hili, mfahamishe na mwenzako, wala usijipendea peke yako. Ukijipendea peke yako, basi utakuwa zozoro. Asante. La mgambo, la mgambo, la mgambo, la mgambo! La mgambo, la mgambo, la mgambo! Likilia ujue kuna jambo. Ndugu wananchi, leo ndio ile siku tuliokuwa tukisubiri kwa hamu, maana tulikuwa tukitoa malalamiko mengi juu ya kiongozi bora na sio kiongozi bora. Hivyo basi, naomba tufike kwenye uwanja wa mikutano karibu na ofisi ya mwenyekiti. Hapo ndipo tutakutana na viongozi watakaotoa elimu juu ya sifa za mpiga kura, sifa za mgombea, pia malengo ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakati ndio huu, fika bila kukosa saa 8 kamili alasiri. Usikape tangazo hili, mfahamishe na mwenzio, wala usijipendea peke yako. Ukijipendea peke yako, basi utakuwa zozoro. Asante. La mgambo, la mgambo, la mgambo! Likilia jua kuna jambo. La mgambo, la mgambo, la mgambo! La mgambo, la mgambo, la mgambo, la mgambo! Likilia jua kuna jambo. Ndugu wananchi, leo ndio ile siku ambayo tulikuwa tukisubiri kwa hamu, maana tulikuwa tukitoa malalamiko mengi juu ya kiongozi bora na si bora kiongozi. Hivyo basi, naomba tufike kwenye uwanja wa mikutano karibu na ofisi ya mwenyekiti. Hapo ndipo tutakutana na wataalamu watakaotoa elimu juu ya sifa za mgombea, sifa za mpiga kura, pia malengo ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakati ndio huu, fika bila kukosa saa 8 kamili alasiri. Usikape tangazo hili, mfahamishe na mwenzio, na ukijipendea mwenyewe basi utakuwa zozoro. Asante. La mgambo, la mgambo, la mgambo! La mgambo, la mgambo, la mgambo!
Da! Hatimaye miaka 5 imefika. Wametukumbusha.
Ya, wametukumbuka, lakini mimi na wewe naomba tuungane. Tuende kule tukoambiwa, tukawasikilize, tukajue dhamira ya mkutano, tujue sifa za mpiga kura, malengo ya uchaguzi, tuweze kujua sifa ya mgombea.
Basi hamna noma.
Mimi nafikiri itakuwa vyema tukifika kule.
Sawa.
Sawa, mama, naomba mzigo wangu.
Sawa.
Hela nishakupatia. Sawa, asante. Bwana, tutakutana kule.
Hamna noma.
Yeah.
Hivi kijana, hawa watu kila siku ya Mungu hapo ikifikia uchaguzi tu tayari unaona mango sijui nini nini nini. Hivi wewe unawafikiriaje hawa watu kweli?
Au wanatafuta viongozi ambao wataweza kutuongoza sisi.
Na wanavyofanya namna hiyo sijaona ha? Kila wanapotangaza, oh, sijui mimi nikigombea nitafanya hivi nitafanya hivi, lakini hatuoni chochote.
Inabidi twende kwenye mkutano ili tukasikilize azimio la mkutano ule ni nini, au wanahitaji nini, wanahitaji kutueleza nini.
Mimi siwezi kuelewa kwa sababu ni muda mwingi sana.
Mzee, kiongozi anayetafutwa anatafuta kwa lengo la kutuongoza kina nani? Kina sisi, sawa? Kwa hiyo sisi ndio tunatakiwa tumchague kiongozi ili atuongoze sisi, sawa?
Twende kwenye kikao, hilo haina shida kabisa yani.
Hayawi hayawi. Sasa imekuwa.
Mwenyekiti, binafsi nimekuelewa vizuri kabisa malengo ama dhamira ya ule mkutano. Labda tu mimi nikuahidi kitu kimoja. Mimi na vijana wengine tutahakikisha tunajitokeza kwenda kusikiliza elimu ambayo tumeletewa kutoka serikalini na wale wataalamu wa elimu juu ya mambo ya uchaguzi. Najua hiki kipindi kinatuhusu sana sisi vijana na watu wote tujitokeze kwa ujumla kuhakikisha tunamchagua kiongozi anayestahili.
Sawa.
Lakini pale nyumbani mimi nina mdogo wangu yule mlemavu, yule mfupi yule. Na yeye pia anaruhusiwa kujitokeza kwenda kwenye kile kikao kwenda kusikiliza sifa za kiongozi.
Bwana Deleso, huyo mlemavu unayemsema wewe, Tanzania inamtambua kama raia, kama walivyo raia wengine. Hivyo basi ana uhuru wa kwenda kusikiliza sifa za kiongozi na akamchagua kiongozi anayemtaka. Kwa hiyo mwache aje ili aweze kusikiliza na aone je sifa za kiongozi zikoje, ili siku ya kwenda kuchagua achague, kwa sababu ana haki na kila kitu. Si kama umenielewa? Yeah.
Mwenyekiti, mimi nikushukuru na pia nimekuelewa vizuri sana.
Yeah.
Labda tu nikwambie kwamba sasa hivi kwa kuwa na yeye pia anaruhusiwa kufika kwenye kile kikao, ninaomba niende nikamwandae ili ikiwezekana naye aweze kufika, aweze kusikiliza sifa za kiongozi anayestahili kumuongoza yule.
Basi sawa, nadhani tutakutana, niende nikamchukue mgeni kwa ajili ya kwenda hapo kwenye mkutano kwa ajili ya kutoa elimu hiyo.
Sawa sawa kiongozi. Kiti.
Haina shaka.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa. Hakika hiki ni kipindi sahihi sana, kwa sababu tunatakiwa tumchague kiongozi anayestahili kulingana na sifa tutakazoenda kujifunza. Hii elimu siyo ya kukosa.
Stella mwanangu, sasa hivi tupo kipindi cha uchaguzi, na ili tumjue mgombea mwenye sifa zinazostahili tunatakiwa twende kwenye mkutano.
Abe mama. Sawa, lakini sasa mimi naenda kufanyaje kule? Maana hata kwenye hicho kitabu cha wapiga kura mimi sijawahi kujiandikisha. Kitambulisho chenyewe sina, naenda kufanya nini sasa?
Hapana mwanangu, sasa hivi umri wako umekua, kwa sababu Mtanzania yoyote anapofikia miaka 18 tayari anakuwa amefikia umri wa kupiga kura. Hivyo basi muda utakapofika mwanangu, tunaenda unajiandikisha na utapata kadi yako na kura utapiga, hakuna tatizo, kwa sababu haki zote utakuwa nazo.
Sawa, kama ni hivyo haina shida. Tutaenda tu wala hakuna shida.
Nitashukuru mwanangu kwa hilo.
Sawa.
Mama, kwani nami nitaenda kupiga kura?
Meshack mwanangu, wewe bado umri haujafika. Utakapofikisha miaka 18 tutaenda, hamna shida. Sawa.
Bwana Nestori, tumechoshwa na propaganda za kutulaghai ili tuwapatie ulaji. Mi binafsi siwezi kwenda kwenye kikao kusikiliza kila wanachokisema kwa sababu tumekwisha zoea. Unipeleke kwenye kikao?
Emma, Waswahili wanasema ndani ya tenga samaki mmoja akioza haimaanishi samaki wote wameoza.
Una maana gani? Sijakuelewa.
Utanielewa. Maana yangu iko hivi: achana na dhana ya kwamba viongozi wote ni sawa, bali wapo viongozi wema wenye nia ya dhati ya kuleta maendeleo ndani ya mitaa, vijiji na taifa kwa ujumla. Sisi bado ni vijana, ni nguvu kazi ya taifa. Tunatakiwa kuitumikia taifa letu kwa nguvu zetu zote. Je, unapoweka dhana ya kwamba viongozi wote ni sawa, tunaipeleka wapi taifa letu?
Hivi Nestori, ahadi ngapi ambazo anaahidi? Kipi ambacho anatekeleza? Yaani hainiingia akilini. Mimi naona viongozi wote ni wale wale tu.
Wakati ni sasa wa kufanya maamuzi sahihi kwa kuwaondoa wale viongozi wote wasiokuwa waadilifu wanaotumia rasilimali za nchi kujinufaisha wao wenyewe.
Ni kweli umesema vyema sana. Tanzania ni taifa lenye amani na upendo, ila baadhi yetu hatuna uzalendo. Na hawa hawa viongozi wasiokuwa waadilifu, wengi wetu tumekuwa tukiwapatia ridhaa ama dhamana ya kutuongoza pasipo kusikiliza sera zao juu ya utekelezaji wa mipango ya maendeleo katika serikali zetu za mitaa na taifa kwa ujumla. Hivyo basi, tuungane kwa pamoja kwenda kusikiliza mbinu au njia itakayotufanya kumpata kiongozi bora.
Derisu, mbona mbio mbio? Unatoka wapi na unaelekea wapi?
Mtoa matangazo amepita kutukumbusha kuwa leo ni siku ya kwenda kujua sifa za mgombea na malengo ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Aha, kumbe na wewe bado una fikra za kwenda kusikiliza sera na ahadi ambazo hazitimiliki.
Juma, huwezi kujua bahari ilipo pasipo kufuata mto. Fuata mto ili uweze kujua bahari ilipo. Hivyo hivyo, huwezi kumpata kiongozi bora pasipo kusikiliza sera zake, sifa zake. Tuungane mimi, wewe na yule, ili tukasikilize sera zao, Malengo ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ili wakati viongozi watakapoanza kujinadi kwa sera zao mbalimbali, atakayestahili tumpatie ridhaa kwa kiongozi wetu.
Aha, basi umezungumza swala la msingi sana, bila kupoteza muda tuondoke.
Allen, umesahau kuwa leo kuna kikao pale kwa mwenyekiti?
Ah, okay. Asante sana. Tena umenikumbusha jambo jema sana. Nilikuwa nimesahau fika kwamba leo ni siku ambayo ni siku njema kwetu kwa ajili ya kwenda kusikiliza sifa za mgombea.
Yaani wewe unasahau kabisa kusikia Polomondo?
Lakini kwa sababu umenikumbusha, hivyo basi naomba tusipoteze muda. Naomba mnisubiri nikabadilishe mavazi yangu sasa hivi nakuja. Niwakute hapa.
Allen, muda unatakiwa uwahi, maana kikao kinaenda kuanza muda sio.
Usijali katika hilo. Usijali. Lakini pia kwa sababu sisi ndiyo vijana, kama vijana sasa tunatakiwa tujitokeze kwa wingi kwenda kusikiliza, sawa? Tusikilize sifa za mgombea ili tuweze kuchagua mgombea aliye bora au kiongozi aliye bora atakayeweza kutuleta.
Tusiangushane.
Sikiliza bwana, usiwe na haraka sana, sawa? Mambo haya hayataki haraka. Tunatakiwa tupate kiongozi aliye bora atakayeweza kutuletea maendeleo ndani ya mtaa wetu. Sisi ndio vijana, taifa la kesho na leo, kwa sababu sisi ndio fursa kwetu tayari sasa. Naomba mningoje, nakuja sasa hivi.
Mara nyingi tumekuwa tukilalamikia juu ya utendaji mbovu wa viongozi ambao tumewachagua, na hii imetokana na mazoea tu. Ah, fulani mimi namfahamu. Tena unakuta kama ni mama anaweza kawaambia hata marafiki zake, mchagueni mme wangu. Hili swala ni nyeti sana. Ama mwingine utasikia, fulani kaoa kwa mjomba wangu. Matokeo yake sasa huyu mtu baada ya kumpa zamana hakuna ambacho anakifanya. Malengo ya uchaguzi wa serikali za mitaa ni kukupa zamana wewe mwananchi mkazi kuchagua kiongozi ambaye ni bora, ambaye anajua matatizo ya mtaa, kijiji ama kitongoji, ili achukue hayo matatizo yetu ayapeleke katika ngazi husika. Jameni, hili ni swala nyeti sana, sio swala la kutazamana usoni ama fulani unamfahamu. Sasa mimi niwaombe siku ya uchaguzi tujitokeze kwa wingi ili tuchague kiongozi ambaye atatufaa. Tunaelewana? Sasa ziko sifa za mgombea. Sifa za mgombea, naomba usikilize kwa makini. Kwanza ni lazima awe raia wa Tanzania. Lazima awe raia wa Tanzania. Maana ukichagua raia wa Tanzania ana uchungu na nchi yake, kwa hiyo atasimama kututumikia vizuri. Lakini pia jambo la pili, awe na umri unaoanzia miaka 21 na zaidi. Lakini pia jambo jingine la tatu, awe na uwezo wa kusoma na kuandika Kiingereza ama Kiswahili, maana hatuwezi kuchagua kiongozi ambaye hajui kusoma. Hasa ataandikaje matatizo yetu na kuyapeleka katika ngazi husika? Lakini pia jambo jingine, awe na kipato halali. Yaani awe ni mtu ambaye anajishughulisha. Tunajua kabisa fulani ana shughuli fulani, lakini pia huyu mtu awe anachangia uchumi wa taifa letu, kwa maana kwamba awe anatoa kodi, maana nchi haiwezi kaendelea bila kodi. Lakini pia jambo jingine, awe mkazi wa kawaida kabisa wa eneo. Kama ni eneo hili basi awe ni mkazi wa kawaida, sawa, wa eneo ama mtaa fulani ama kitongoji fulani. Jambo jingine, awe ni mwanachama wa siasa ambaye amedhaminiwa na chama cha siasa, kwa sababu hauwezi tu kaamka huko umekurupuka ukasema na mimi nagombea, alafu hakuna sehemu yoyote unapotokea ama hakuna chama cha siasa ambacho kimekudhamini. Sawa? Hivyo ni vitu vya msingi sana. Lakini pia jambo jingine, awe hajapatikana na hatia yoyote. Yaani asiwe ni mtu ambaye ana kesi za jinai, ni mtu ambaye hatakuwa na sifa za kuweza kuwa kiongozi. Tunataka mtu ambaye hana doa ndiyo ambaye anaweza akawa kiongozi wa kuweza kututatulia matatizo yetu. Jambo jingine ni lazima awe Na akili timamu, ina maana asiwe ni mgonjwa, pengine ana matatizo ya kulisi huko. Hatuwezi kuchagua mtu ambaye hana akili vizuri, sawa? Kwa hiyo lazima tuwe na mtu ambaye atakuwa ni kiongozi ambaye yuko timamu, sawa, ili kuweza kuchukua matatizo yetu na kutupelekea sehemu husika yaweze kutatuliwa. Sasa tunakwenda kuziangalia sifa za mpiga kura. Tumetoka katika sifa za mgombea. Jambo la kwanza ni raia wa Tanzania. Jama, tunasikilizana? Awe raia wa Tanzania. Hatuwezi kuchagua tu mtu wa kuja kuja. Hii nchi ni yetu, tuna uchungu nao, si ndio?
Ndio.
Lakini pia jambo jingine, awe na umri wa kuanzia miaka 18 na zaidi. Tunaelewana?
Ndio.
Miaka 18 na kuendelea. Huyu basi atakuwa na sifa za kuwa mpiga kura. Lakini pia awe ni mkazi wa kawaida wa eneo fulani, mtaa, kijiji ama kitongoji, si ndio?
Ndio.
Hatuwezi kuchagua tu mtu ambaye hatujui hata kwake ni wapi, hatujui kula, yani tunamuonaona tu, si ndio? Lazima tuwe makini katika kuchagua kiongozi. Lakini pia asiwe na ugonjwa wa akili huyu mpiga kura. Maana mtu kama ana ugonjwa wa akili hawezi akachagua kiongozi, si ndio? Hawezi. Sasa hana akili anaweza akachagua? Yaani ina maana mtu ambaye hayuko timamu hajui hata mambo gani yanaendelea katika nchi, si ndio? Hayo ni mambo ya msingi sana ambayo unatakiwa uyajue kama mwananchi, sawa? Lakini sasa ziko hatua 8 za kupiga kura. Hatua ya kwanza ni mpiga kura kumkabidhi msimamizi wa kituo kadi yake ya kupigia kura. Umeelewa?
Ndio.
Yaani unampatia ile kadi yako. Sasa hapa wengine wameshakuwa na maswali, tulia. Eti kwa nini nimpatie kadi yangu? Tulia, utaelewa tu vizuri. Lakini pia jambo la pili ni msimamizi atasoma jina lako kwa sauti kubwa ili mawakala wa vyama waliopo wasikie. Ndio maana ya kumpa ile kadi yako ili asome jina lako, ili mawakala wengine wa vyama vingine wasikie, maana uchaguzi huu ni uhuru kabisa, si ndio?
Ndio.
Lakini pia jambo la tatu, endapo msimamizi wa kituo au mawakala wakiwa na shaka, wana haki ya kuuliza maswali kujiridhisha. Yaani kama msimamizi ama wakala wa uchaguzi akawa na mashaka labda pengine na bwana fulani, ni lazima atahoji kwamba pengine wewe mbona na mashaka mashaka kama sio Mtanzania. Lazima atahoji. Kwa hiyo anapohoji umpe ushirikiano, si ndio jameni? Nchi yetu ya amani. Jambo la nne, mpiga kura atakabidhiwa basi karatasi tatu za kupiga kura ya rais, mbunge, diwani na kuelekea kwenye vyumba, si ndio? Utapewa karatasi zako tatu sasa hizo. Yaani hizo tatu ni wewe sasa. Ni nani unaona anafaa kuchukua dhamana ya kuweza kukuongoza na kuweza kutatua kero ambazo zinatuzunguka, si ndio? Jambo la tano ni mpiga kura atakwenda sehemu maalum iliyotengwa kwa ajili ya kupiga kura. Yaani mpiga kura huyu atakwenda sehemu maalum. Hata kama umeambatana na mke wako, hamtoambatana, utakwenda kama wewe, maana ni siri, si ndio? Utachagua kiongozi ambaye wewe unaona anakufaa. Lakini pia jambo la sita ni mpiga kura ataweka alama ya V ndani ya chumba kilichopo chini ya mgombea anayemtaka. Yaani ukishaona bwana fulani anafaa kuwa kiongozi wangu, sina mashaka naye, utaweka alama ya V. Yaani hapo utakuwa umechagua, si ndio? Alama ya V nafikiri tunaelewa wote. Haya, jambo linalofuata, jambo la saba, tumbukiza karatasi katika masanduku ya kura jinsi utakavyoelekezwa, kila mmoja ikiwa na sanduku lake. Yaani sasa utadumbukiza ile karatasi yako, si ndio? Katika kisanduku kama ambavyo utaelekezwa na wasimamizi wa uchaguzi, si ndio jamani? Unaweka sasa ile machaguo yako pale. Lakini pia jambo la nane, kabla ya kuondoka kituoni, chovya kidole chako kidogo cha mkono wa kushoto wino usiofutika kirahisi. Kwa hiyo kumbe baada ya kufanya yale machaguo yote, unapotaka sasa kuondoka kituoni, unachovya kidole chako kile kidogo ili iwe alama kwamba wewe bana umeshachagua kiongozi. Maana wapo wengine Wanaweza akazunguka akarudi akapiga tena. Sasa serikali hii iko makini sana kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa wa haki na huru. Mtu akipiga kura mara moja, basi hiyo inakuwa imetosha. Tumeelewana jameni?
Ndio, ndio.
Hayo ndiyo mambo muhimu sana ambayo yatafanya tuweze sasa kuweza kuyafurahia haya maisha, si ndio? Si ndio jameni?
Ndio.
Hakikisha ukikosea, jua unaangamiza hata kizazi chako na watoto wako. Mimi nafikiri nimeeleweka sana. Ninawashukuru sana kwa kuitikia, niwatakie kila laheri, lakini msiache kujitokeza. Mjitokeze kwa wingi, muambie na watu wengine waje wachague viongozi wao watakao waongoza ama kuwawakilishia matatizo yao.
Tutakuja.
Nashukuru sana. Asante sana. Asante.
Samahani kidogo kiongozi.
Bila samahani.
Nina swali kidogo.
Ndio.
Kuna hawa wenzetu ambao hawakuweza kufanikiwa kwa kipindi cha nyuma katika uchaguzi uliopita kuweza kujiandikisha katika daftari la mpiga kura, lakini pia hawakufanikiwa kupata kadi ya mpiga kura.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa katika hili sasa naomba kuuliza kwa upande wako, sijui hawa watu wa design hii mnawasaidiaje kwa msimu huu? Kwa sababu uchaguzi ndo kama hivi na tayari tumeshaanza kusikiliza sera. Kuna watu ambao tayari kwa sasa hawana kadi za mpiga kura na hawajajiandikisha. Swali langu lilikuwa ni hapo tu.
Itakapofika tunakaribia katika kipindi cha uchaguzi, katika kila kituo, sawa, watakuwepo watu ama watu ambao wataandikisha watu ambao hawakupata nafasi kipindi cha nyuma cha kuweza kujiandikisha. Kwa hiyo ondoa shaka, hata kama hukupata nafasi ya kujiandikisha mwanzo, basi hiyo nafasi ipo. Muambie na wengine kwamba nafasi hiyo ipo. Lengo na makusudi ya serikali ni kuhakikisha kila mwananchi anashiriki ambaye ana sifa za kuweza kupiga kura. Tumeelewana?
Ndio.
Tumezifahamu sifa za mgombea, lakini pia hata sifa za mpiga kura. Sasa kwenye vikao watu hawajitokezi, na hawa ambao hawajitokezi ndio kuja kutoa lawama baadaye. Oh, kiongozi huyu hafai. Sasa ulikuwa wapi kipindi hicho? Jama, tufanyike kuwa mabalozi nyinyi ambaye mmekuja kwenye kikao hiki. Muambie hao wajitokeze wakati wa kampeni, sawa? Wawasikilize hawa wagombea, wawachuje ili wapate kiongozi aliye bora wa kuweza kuwawakilisha, si ndio? Lakini pia hata wakati wa kujiandikisha ambao bado hawajajiandikisha, msiache. Maana ukiacha kujiandikisha ni sawa na kwamba umekihukumu kizazi chako kinachokuja, kwa sababu miaka 5 kumpa mtu dhamana sio jambo jepesi. Jamani, tumeelewana, si ndio? Hatua 8 za kupiga kura nilizoziongelea. Kwanza karatasi hii nitaiacha kwa kiongozi wenu, lakini pia hatua zenyewe ni hizi.
Ndugu wa Tanzania, kama tulivyosikia sifa za wagombea, sifa za wapiga kura na vile vile malengo ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivyo basi, tujitokeze kwa wingi ili kuweza kusikiliza sera za wagombea ili kuweza kuchagua kiongozi aliye bora tutakayeweza kumpa dhamana ya kutuongoza. Vile vile, wakati wa kujiandikisha, tujitokeze kwa wingi ili tuweze kujiandikisha na tuweze kupata sifa za kumchagua kiongozi. Vile vile tuweze kumpatia mamlaka ya kutuongoza.
Ndiyo, tudumishe amani kipindi cha uchaguzi, tuweze kumpata kiongozi bora na sio bora kiongozi. Ewe mama, ewe baba, ewe kijana, wa kike na wa kiume, tujitokeze kujiandikisha na kupiga kura kupata viongozi wa serikali za mitaa. Kukumbuka, malengo ya uchaguzi ni kumpata kiongozi aliyepewa dhamana na wananchi kuwa mwakilishi wao na mwadilifu katika kutimiza majukumu ya taifa.